Waligani ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV, pia nikukaribisha katika habari zetu za kila siku. Mimi si mwingine ni wako mtangazaji naitwa David King, International Journalist. Mwalimu mkuu wa shule sekondari ya Mkolani iliyopo wilaya Nyamagana mkoani Mwanza, Bwana Joseph Majani Maige amesoma historia ya shule mbele ya mgeni rasmi ambaye ni diwani wa kata hiyo, Bwana Dionis James Swalala, katika mahafali yaliyofanyika ya kuhitimu kidato cha 4 mwaka huu.
Ifuatayo ni taarifa ya shule ya sekondari Mkolani. Ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wa bodi ya shule, wageni waalikwa, wazazi na walezi wa wahitimu, walimu wote mliopo hapa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, kwa niaba ya bodi ya shule na jumuiya nzima ya shule ya sekondari Mkolani, ninapenda kuwakaribisha katika mahafali haya ya kidato cha 4 mwaka 2022, ikiwa ni siku maalum kuwapongeza vijana wetu wanaohitimu elimu ya sekondari kwa mwaka 2022. Ninatambua mmeacha shughuli zenu za ujenzi wa taifa na kuamua kujiunga nasi, jambo linaloonyesha mko pamoja na sisi. Karibuni sana. Historia fupi ya shule. Ndugu mgeni rasmi, shule ya sekondari Mkolani ni miongoni mwa shule za sekondari zinazomilikiwa na serikali iliyo katika wilaya ya Nyamagana. Shule hii ilijengwa na wananchi wa tarafa ya Nyamagana kwa kushirikiana na halmashauri ya manispaa ya Mwanza na kufunguliwa mwezi Machi 1999, ambapo awali ilichukua wanafunzi 80 wa kidato cha kwanza. Ndugu mgeni rasmi, mwaka 2011 shule yetu ilipanda hadhi na kupokea wanafunzi wa kwanza wa kidato cha tano kwa taasisi za sayansi kwa masomo ya PCM, PCB na CBG. Hivyo basi toka hapo mpaka sasa shule yetu ina wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha sita. Idadi ya wanafunzi. Ndugu mgeni rasmi, kwa sasa shule yetu ina wanafunzi 2336 katika makundi yafuatayo. Kidato cha kwanza hadi cha nne, yaani O level, wako wanafunzi 2000, kati ya wavulana 966 na wasichana 1038. Kidato cha tano na sita A level wako wanafunzi 336, kati ya hao wavulana wako 67 na wasichana ni 269. Ndugu mgeni rasmi, kati ya wanafunzi wanao miongoni mwao tuna wanafunzi 94 wenye mahitaji maalum, yaani viziwi, walemavu wa viungo na walemavu wa ngozi, yaani albino. Idadi ya watumishi. Kwa sasa shule yetu ina jumla ya walimu 79 na watumishi wasio walimu 4. Kuna walimu wa masomo ya sanaa, walimu wa masomo ya sayansi na walimu wa elimu maalum. Aidha, watumishi wasio walimu tuna mpishi mmoja, baharia mmoja, mlinzi mmoja na mwangalizi wa maabara mmoja, yaani lab technician. Aidha, ulinzi wa shule kwa nyakati za usiku tunatumia kampuni za ulinzi. Hali ya shule kimajengo. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina majengo yafuatayo. Kuna jengo la utawala, vyumba 24 vya madarasa, kati ya hivyo 10 vimejengwa kwa nguvu za wananchi, maabara 3 za masomo ya sayansi, nyumba 3 za walimu, bweni la wasichana wa A level, ukumbi wa chakula na mikutano, maktaba, kantini ya shule. Huduma za jamii. Ndugu mgeni rasmi, shule inazo huduma zifuatazo za jamii: maji safi ya kunywa, maji ya bomba, umeme, huduma ya chakula katika kantini ya shule. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu inahitaji huduma nyingine hasa zahanati ya shule kwa kuzingatia kwamba tuna wanafunzi wa bweni. Historia fupi ya wahitimu. Ndugu mgeni rasmi, vijana wanaohitimu leo walijiunga kidato cha kwanza mwaka 2019 wakiwa 370. Wameshiriki katika shughuli mbalimbali za shule na leo hii wana haki ya kupongezwa kwa kumaliza safari ya miaka 4 elimu ya sekondari wakiwa wanafunzi 315. Baadhi yao hawakuweza kumaliza masomo kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo utoro na zingine kushindwa kufaulu kidato cha pili. Nidhamu. Kwa ujumla, nidhamu ya vijana hawa wanaohitimu leo ilikuwa nzuri sana. Taaluma. Ndugu mgeni rasmi, Matokeo ya shule yetu katika mitihani ya taifa kidato cha 4 katika miaka mitatu iliyopita ni kama ifuatavyo. Mwaka 2019 daraja la kwanza tulikuwa na wanafunzi 7, daraja la pili wanafunzi 28, daraja la tatu 37, daraja la nne wanafunzi 73, waliofeli walikuwa 46. Mwaka 2020 daraja la kwanza walikuwa wanafunzi 18, daraja la pili wanafunzi 41, daraja la tatu wanafunzi 24, daraja la nne wanafunzi 151, waliofeli walikuwa 31. 2021 daraja la kwanza wanafunzi 7, daraja la pili 42, daraja la tatu 48, daraja la nne 177, waliofeli wanafunzi 13. Sisi walimu tunajitahidi kuandaa wahitimu hawa ili wafanye vizuri katika mitihani yao ya kitaifa inayoanza tarehe 14 mwezi wa 11. Katika maandalizi yao haya mengi yamefanyika, ni pamoja na yafuatayo: wamefanya mitihani ya moko kumaliza muhula, wamefanya mitihani ya utimilifu, wamefanya mitihani ya kujiandaa na mitihani yao, yani pre-nectars, mitihani ya kila mwezi imefanyika na mtihani ya ujirani mwema imekuwa ikifanyika mara kwa mara. Mafanikio. Shule yetu ina mahusiano mazuri na taasisi jirani hapa na jamii inayotuzunguka. Tuna vitabu vya kutosha vya masomo yote ya sayansi na sanaa. Shule imeendelea kutoa wahitimu wa kidato cha 4 wanaojiunga na kidato cha 5 na vyuo mbalimbali kwa wingi. Tunaendelea kuboresha nidhamu ya shule kwa wanafunzi kupunguza utoro kwa kiasi kikubwa. Pia tumefanikiwa kuongeza vyumba 6 vya madarasa pamoja na ofisi ya taaluma. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina changamoto zifuatazo zinazofanya utoaji wa taaluma kupata vikwazo. Kutokuwepo kwa uwanja bora kwa ajili ya michezo, uhaba wa vyumba vya madarasa hapa shuleni, yaani mahitaji ya vyumba ni 50 lakini tulivyo navyo ni 24 tu, hivyo tuna upungufu wa vyumba 26. Upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi, upungufu wa vifaa vya kufundishia wanafunzi wenye mahitaji maalum, uhaba wa kemikali na vifaa vya maabara, baadhi ya wazazi au walezi kutotoa ushirikiano katika michango mbalimbali, uhaba wa vyoo pamoja na mabafu kwa wanafunzi waishio bweni, kutokuwepo kwa uzio wa shule. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi na nyote mliopata fursa ya kushiriki nasi leo katika mahafali haya, tunawashukuruni sana. Tunaomba muendelee kujumuika nasi pale tunapowahitaji.